Kisha unabonyeza neno jekundu hapo subscribe na kengele ili upate mengi mazuri mapya katika chaneli yetu hii.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa mara nyingine tena ndugu zangu Waislamu, katika chaneli yetu hii Ibn Juma TV, nakukaribisha katika anwani ambayo isemayo jinsi gani unaweza ukajikinga na uchawi, jinsi gani unaweza ukajikinga na uwanga, jinsi gani unaweza ukajikinga na mashaitani ambao wanakusumbua. Kwanza nitatanguliza kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, waja'alna naumakum subata, ay waja'alna naumakum rahatan liabdanikum, tukajalia usingizi wenu ni tulizo la nini? La miili yenu. Lakini ala alasaf, cha maajabu sasa, kuna baadhi ya watu usiku ndio wamefanya usiku wa kuwasumbua wenzao, usiku wa kuhangaisha wenzao, usiku wa kutowapatia furaha wenzao. Shar'un al-Hakim, sheria yetu tukufu imetuwekea baadhi ya kinga ambayo Muislamu akiifanya yeye anaepukana na hawa ambao wa usumbufu wa usiku, hawa ambao wanaotusumbua usiku. Hakuna haja ya wewe kwenda kwa mganga, mganga nani akakupe mihirizi, akakupe mitarasimu, akakupe minini. Hakuna haja hiyo, zaidi ya kuwa hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwangiwa kitu gani alifanya? Ndio haya maelekezo ambayo unatakiwa uwe makini kwa muda huu, usikilize kwa makini ili uweze kuepukana na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaweza ukaenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa na hali hiyo akakunyima pepo yake. Ndio maana bwana mmoja alikutwa na nini? Alikutwa na kitu kama uzi fulani, akaweka kwenye mkono wake. Akamwambia nini? Akasema hii kwa ajili ya watu wasije wakanidhuru mimi. Akasema inna hala taziduka illa wahna, halikuzidishii isipokuwa nini? Isipokuwa mzigo tu. Ambidha anka, hebu liondoshe hili. Fa innaka law mutta alayhi lam aflahta abada, lau ungekufa na hili ama ukifa na hili huto, yani usingelifaulu milele. Hivyo ndugu Islam, bila kuchelewesha muda, itakuwa tuingie moja kwa moja katika anwani yetu ambayo tumekusudia leo ni namna gani mtu anaweza kujikinga na nini, namna gani Muislamu anaweza kujikinga na hawa wachawi wanga, washirikina, mashetani hawa, kwani ni jambo kubwa sana na ni jambo baya sana. Kama wewe ni Muislamu ambao una sifa hii, ujitambue kuwa wewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hauna nasibu yoyote zaidi ya kuwa kama ukiwa katika dola ya Kiislamu ni halali kichwa chako. Maana mchawi hukumu yake haddu sahir darbuhu bisayf, haddi yani hukumu ya nani? Hukumu ya huyu mwanga ni kumpiga nini? Kumpiga panga. Kwa ni jambo la hatari zaidi. Naam ndugu Islam, jambo la kwanza ambalo utakuwa ulifanye wewe ukitaka kufanya, ukitaka kuingia usingizi, unataka kulala, yani ili usije ukasumbuliwa usiku, mara mipaka mara minini. Jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa ulifanye ndugu yangu Muislam, hakikisha tatawadha, unatawadha. Unafanya nini? Unatawadha. Na kutawadha kuna angalikana sasa kwa mtu ambaye anatakiwa atawadhe. Maana kuna baadhi ya wengine wakitawadha tu ukifika nani kitandani lazima udhu utatenguka, mfano ana ndoa na baadhi ya vitu vingi watavifanya usiku. Kwa hiyo itaangalikana kwa huyu mtu. Lakini jambo jingine ambalo wanaweza ukalifanya hata ambao kwenye ndoa ama uko kwenye ndoa, yajma'u kaffaihi, atakusanya nini? Atakusanya huyu mtu kafaihi, viganja vyake vya mkono. Thumma yanfuthu fihima, kisha atatemea temea cheche katika nini? Cheche za mate, sio kutema mate, atatemea zile nini? Cheche ni atatemea katika viganja vyake hivyo. Baada ya kutemea hizo cheche, fayaqra'u fihima, atavisomea hivyo viganja hivyo nini? Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kisha atasema bismillahir rahmanir rahim, atasoma suratul Falaq, yani qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Kisha atasema bismillahir rahmanir rahim, yani atasoma suratul Nas, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Baada ya hapo ndugu Islam, thumma yamsahu bihima, kisha atapangusa kupitia nini? Atapaka kupitia nini? Kupitia vile viganja vyake alivyovisomea na kuvitemea temea tule tumatemate tudogo tudogo, mastataa min jasadi, kila anachokiweza katika mwili wake anatajipangusia katika mwili wake, bihima, kupitia hizo nini, ala rasi, kuanzia kichwani mwake, wa waji, na uso, wa maakbala min jasadi, na mwili wa mbele. Yafalu dhalika thalath marat, atafanya hivyo mara tatu.
Yani mtu kusoma kul a'udhu bin nasi, kul a'udhu bil falaq, kul a'udhu bi qul huwallahu ahad, ni sura ambazo tunazijua, ni sura ambazo tunafanya nini, ni sura ambazo tunafanya nini, tunazielewa, kila leo tunazisoma. Lakini hakuna haja ya mtu kufanya nini, hakuna haja ya mtu mpaka kwenda kwa mtu akafanya nini akafanya nini, hakuna haja hiyo. Kwa hiyo unatakiwa usome tu hizo hizo kama ilivyopokelewa katika Bukhari na Muslim katika riwaya zao. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu ya kushuka hizi muawidhatain, kwanza zimeitwa sura al-muawidhatain, yani sura za kujikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na nini? Na hao. Tukiangalia miongoni mwa sura, mfano suratul Falaq, kuna sura inasema wa min sharri nafathati fil uqad, na shari za wenye kufanya nini, wenye kupuliza katika vifundo ambao ni wachawi hao. Kwa kuna kinga, ni kinga tosha. Vile vile kama baada ya hapo unatakiwa usome Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ndi Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hii aya hii ndugu Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qara'aha, atakayesoma, idha awa ila firashi, atakapofika kaini, atakapotaka kulala, yani atakapolala, atakapotaka kulala, fa innahu, hakika huyo mtu, lan yazala alayhi min Allah hafidh, hatobaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuhifadhiwa, wala yuqarribu shaytan hatta yusbih, na hatofanya nini, hatokaribiwa na shaitani mpaka afikiwe nini, na asubuhi. Kusoma nini hii Ayatul Kursi, yani Allahu la ilaha illa mpaka mwisho, aya moja tu ndugu Islam. Lakini jambo jingine tena, mtu huyu anatakiwa asome nini? Asome aya mbili katika sura Al-Baqara, zile aya za mwisho mbili ambayo inaanza amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqaumil kafirin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qara'ahuma, atakayesoma aya hizo mbili za mwisho katika suratul Baqara, fi lailatin, katika usiku wake ule, kafatao, zitamtosha na zitakuwa ni sababu ya yeye kufanya nini? Itakuwa sababu ya yeye kukingwa na nini? Kukingwa na shari za huo usiku. Ndugu Islam, haya ni maelekezo mafupi, lakini msisahau dua ambayo ni mashuhuri kusema bismika Allahumma amutu ahya, kwa jina lako Allah nakufa na nakuwa hai. Mimi langu Ismail bin Juma, hakikisha ndugu yangu Muislamu unafuata maelekezo sahihi, si kwenda kujibambikiza madawa manini vitu ambavyo havipo, kwa sababu dini yetu ya Kiislamu imeelekeza jinsi gani sisi tuishi. Zaidi ya kuwa ukifa na mihali hiyo ambayo ulionao na mizindiko ambayo haifai kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, una makubwa na mabaya, na Allah tuepushe na jambo hilo. Wada'in, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakikisha ndugu yangu unabonyeza neno hilo jekundu subscribe na unabonyeza kengele ili upatiwe mengi mapya kupitia chaneli yetu hii.